Wote tumpungie mkono Mheshimiwa mgeni rasmi, tutume na salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Punga mkono mbele. Asanteni sana wananchi na waheshimiwa mabalozi walioko hapa, tushuhudie kwa ukubwa wake na upana wake namna ambavyo jimbo la Nyamagana limependelewa na limependelewa sana kwa kuwa na fedha nyingi na miradi mingi ambayo tuna imani miradi hii ikikamilika, na kwa sababu iko mbioni kukamilika na ile inayokamilika, Nyamagana ya leo haitakuwa Nyamagana ya kesho. Mafarijika, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba fedha anazotuletea Nyamagana, kila kile tunachokiomba kinapokuja tunakitendea haki na usimamizi wetu hauna mashaka kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Na makala ziko nyingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ungekuwa na muda hata utakapomaliza wajumbe wataendelea kutazama namna ambavyo tunaboresha masoko, tunaboresha maeneo mengine ya kibiashara, lakini namna ambavyo tumetumia vizuri mfuko wetu wa jimbo. Kwa miaka miwili peke yake mitatu tumepata zaidi ya milioni 189, na fedha hizi kila kata imeguswa na miradi hii ya fedha za mfuko wa jimbo kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio makubwa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ongezeko la ukuaji wa mji wetu, labda niseme hilo ni la mwisho, ndio la muhimu sana. Mji wetu ukitoka sensa ya mwaka 2012 mpaka leo 2022 unaweza kuona tulikuwa wakazi tunaolala 363,452, lakini leo tunatajwa kuwa 594,834. Ukichukua kwa asilimia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni wetu rasmi, Nyamagana peke yake tumeongezeka kwa takriban asilimia 63.66. Hili sio jambo dogo, na hasa ukiangalia takwimu za maeneo ya kata za Kishiri, takwimu za maeneo ya kata ya Igoma na maeneo ya kata ya Buhongwa. Ukitajiwa idadi ya Buhongwa kwa mfano, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2012 ilikuwa na wakazi takriban 17,509, leo wanatajwa kuwa 67,000. Kwa kiwango cha ukuaji ni kikubwa sana, ndio maana tunaamini tunayo nia na dhamira njema ya kuwahudumia wananchi. Ni vyema tukaendelea kusukuma na kushirikiana ili tupate miradi mingi zaidi.
Kwanza kumpongeza sana mbunge wa jimbo hili, amefanya kazi nzuri na kubwa. Ama hizi kauli eti mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, hivi mkishamnyonga haki yake ipate? Anastahili hizo sifa. Sasa amefanya kazi kubwa, na mimi ninayesimama hapa nilimuona mbunge wa vijana alipokuwa anasema namna Mabula anavyotupigania. Mimi nimekuwa mbunge wa Mvomero, naelewa kazi, ugumu wa kazi ya ubunge, lakini kitendo hiki cha mabalozi mimi sikuwahi kuita. Unafiki mimi sipendi, nasema ukweli, maana ukishakuwa mnafiki na muongo wakati wa ujana, ukiwa mzee unakuwa mchawi. Si kazi rahisi kupata mtu kiongozi anayerejesha fadhila ya watu waliomsaidia kwa level ya mabalozi kuwaita pamoja. Sio kazi rahisi, munielewe ninaposema sio kazi rahisi. Hongera sana mbunge. Kwanza, siri ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi na CCM kuendelea kukaa madarakani na itaendelea kukaa madarakani, siri ya kwanza ni muundo wake. Utasikia operation Sangara, operation Msingi. Msingi gani una balozi? Msingi gani wewe una balozi? Balozi ndio msingi, na hilo ndio linalowasumbua. Watapita na operation nyingi, watapita na hadaa nyingi. CCM imetulia kwa sababu ya muundo wake, ina watu wake.
Kuna watu wamekabidhiwa chama chao ni mabalozi. Hata mbunge hapa anasema ndo kama anaanza kwa sababu amewaona mko wengi. CCM oye! Kwa hiyo muundo wamepiga vita we, unajua ni chama, yani sasa hivi ni vyama vingi, balozi sio sehemu ya serikali, wanapiga kelele we, mbona makadi ya kliniki bado naona balozi.
Kuwapongeza waheshimiwa mabalozi. Ni mabalozi pekee ambayo hata bendera inakaa masaa 24. Tunatambua mchango wenu katika hiki chama, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawategemea sana na anawapenda sana waheshimiwa mabalozi. Tunaomba ushirikiano wenu wakati wote. Kama kuna jambo lolote waheshimiwa mabalozi mnalihitaji kutoka kwenye ngazi, na madiwani wako hapa, nasema na wao wanasikia. Mkiona ngazi hiyo basi mnapanda ya juu, na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kiko tayari, kwa sababu nyie kwenye masuala ya maendeleo ndio sikio, ndio mnapoanzia kupanga mipango ya maendeleo na kushauri. Kwa hiyo sisi ofisi ile iko wazi, kama kuna changamoto yoyote, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza chini ya mwenyekiti wetu Sixbert tuko tayari kuwapokea mabalozi wakati wote kama kuna jambo la haraka. Lakini niseme tena, waheshimiwa mabalozi, sisi tunawapenda sana, na kwa leo natoa pongezi kubwa sana. Kama ilikuwa ni ahadi baada ya ushindi, niseme kabisa nampongeza sana mheshimiwa mbunge ambaye amewezesha mkutano huu.
Kuna mambo ambayo tuliwaahidi kama chama 2020 kwamba tutakaposhinda, mtakapohakikisha kura za madiwani zimetosha, mtakapohakikisha kura za ndugu yetu Stanislaus Mabula zimetosha, mtakapohakikisha kura za Mheshimiwa Rais zimetosha, basi tutakutana hapa kwa ajili ya kupongezana. Uongo kweli? Na ndicho kimekuwa kilio chenu mara nyingi, lakini kama mnavyojua mkutano huu ni mkubwa, lazima upate maandalizi ya viwango vizito. Nyinyi ndio waheshimiwa, na kwa kweli tumekamilisha kwa kiwango kikubwa, na nyinyi mmefika leo, kila kitu kama mwenezi alivyosema. Haya yote yamewezeshwa na mbunge wenu, mbunge wa jimbo la Nyamagana, mtoto wenu na ndugu yenu Stanislaus Mabula. Mabula safi!
Katika awamu ya sita ya ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan amefanya vitu vingi sana. Amefanya vitu vingi, miradi mingi ambayo aliahidi kipindi cha uchaguzi 2020. Nahisi amefanya sehemu kubwa sana. Sehemu zilizobaki ni ndogo tu za kumalizia. Amefanya mambo mazuri sana. Mabalozi tumejipanga kuhakikisha kila hatua anayopita mheshimiwa na sisi tunakuwa tunapita humo humo, kwa sababu tunashirikishwa. Vitu vingi tunashirikishwa sisi kama mabalozi, kwa hiyo tunashiriki.
Chama cha Mapinduzi kinajengwa na mfumo ambao kimejitengenezea kwa muda mrefu, na mfumo wake unaanzia kwenye ngazi ya mashina, na unapotaja ngazi ya mashina unamtaja balozi moja kwa moja. Sasa watu wengine wanaweza wakajiuliza kwa nini balozi na sio mpiga kura wa maoni ambaye anakuchagua? Lakini utakumbuka balozi ndiyo msingi wa chama ambacho kimetupa ilani ya kuitekeleza, na sisi tunatambua kwamba kila mmoja anayo sababu ya kueleweshwa mambo kwa ujumla. Nimesema hapo nyuma kwamba tunaweza kuwa wa kwanza kuwaita mabalozi leo, na tumewaita mabalozi kwa sababu tunafanya mikutano mingi ya hadhara, tunafanya mikutano mingi ya kuongea na wananchi, tunafanya mikutano mingi ya kuongea na wana CCM. Sasa iko kazi kubwa sana imefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Wajibu wangu kama mbunge ni kuhakikisha naeneza habari hizi nzuri ambazo jimbo la Nyamagana pia tumefaidika nazo. Moja ya kundi ambao nilitazama kwa kushirikiana na chama changu ngazi ya wilaya ni kundi la mabalozi. Naamini mabalozi wakielewa vizuri kwa kueleweshwa watakuwa mabalozi wazuri kama jina lao linavyosema kule kwenye ngazi za mashina mpaka ngazi ya kata. Na ndio maana unaweza kutazama kwa mara ya kwanza leo taarifa yangu nilisema kwa ufupi sana, walau nichague baadhi ya maeneo machache ambayo yamekuwa na changamoto kwao, tuyawasilishe kwa njia ya makala ambayo kila mmoja anaweza kushuhudia. Ukichukua Nyamagana ya leo miaka 8 iliyopita, hakuna namna tunaweza tusimshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kwa namna ya kipekee kabisa kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Ninapozungumza kwa mfano ujenzi wa barabara, Ujenzi wa mahospitali, ujenzi wa madarasa yetu ya sekondari tunaojivunia leo tunayajenga kwa mfumo wa ghorofa, zaidi ya shule 13, madarasa takriban 260. Ukizungumza leo kwenye sekta ya afya, umeona anazungumzia ujenzi wa jengo jingine jipya, na hivi sasa tuna zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili. Ni mambo ambayo ni makubwa, na sio hayo tu. Ukitazama mfuko wa jimbo tulikuwa tunapata milioni 50 peke yake. Leo tunazungumza tunaanza kufaidi kwa milioni zaidi ya 90. Sasa ukipeleka milioni 90 kutoka asilimia 50, kutoka milioni 50 unaongelea ongezeko la asilimia 90 na kitu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo yako mambo mengi yanayofanya tumshukuru Rais, lakini tuendelee kumwomba asituchoke, aendelee kutuachilia fedha nyingi kama anavyofanya, ili ifikapo 2025 tuwe tumekamilisha miradi mingi na kutekeleza na kutimiza ahadi za wananchi, ili tuweze kurudi kwa wananchi na kuwaambia kazi waliotutuma tumeifanya kwa kiwango gani.